Naibu Waziri Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Maryprisca Mahundi amelazimika kupanda mlima katika kijiji cha Buyanja kata ya Bukiko wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza kwa ajili ya kujionea hali ya upatikanaji wa huduma za mawasiliano katika kijiji hicho. Akizungumza baada ya kufika katika kilele cha mlima huo, Mheshimiwa Mahundi amemwagiza mtoa huduma kampuni ya Halotel katika eneo hilo kuhakikisha anapandisha kiwango cha upatikanaji wa mtandao kutoka kwenye kasi ya 2G hadi 3G ili kuwahakikishia wananchi upatikanaji wa huduma ya mawasiliano.
Lengo kubwa ni kuja kujionea hali ya mawasiliano ndani ya kisiwa hiki cha Ukara, lakini kwa mapana yake eneo lote la Ukerewe. Tunaweza kuona mnara huu, mnara ni umejengwa na mtoa huduma ambaye ni Halotel kwa miaka mingi nyuma. Kwa hiyo ulijengwa na teknolojia ya 2G. Kwa maana hiyo zaidi iliwawezesha wananchi kuweza kuwasiliana kwa zile simu zetu za kiswaswadu. Kwa hiyo ni simu tu kupiga, kupokea sauti ndio ilikuwa imewezeshwa. Lakini tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, na ndio maana tunaendelea kutembea ndani ya visiwa, lakini popote pale tutapanda mawe, tutapanda milima kuhakikisha hii fedha ambayo anaitoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaleta tija. Huu mnara umeshafanyiwa upandishaji wa thamani kutokea teknolojia ya 2G na sasa hivi una 3G ambayo bado kidogo haijakaa sawa kwa sababu ya jiografia. Lakini tumeweza kumsikia mtoa huduma, wapo tayari na mikakati ya kuona kwamba wanaibadilishia uelekeo kwa lengo la kupata signal za uhakika ili wananchi sasa zaidi ya kutumia zile simu ndogo za kiswaswadu waweze kuingia kwenye simu janja, na wao waweze kuingia duniani, wafunguliwe dunia, waweze kusoma, waweze kupata taarifa mbalimbali, namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inaendelea kufanya kazi kubwa sana kwa uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake kwa ujumla. Kwa hiyo mnara huu tayari umefanywa hiyo upgrading, lakini sisi kama wizara tutausimamia na tutatoa muda kwa mtoa huduma wa Halotel kuhakikisha mawasiliano ya data 3G iwezekanike mapema iwezekanavyo, kwa sababu iko ndani ya uwezo wao. Lakini kama tunavyojionea sisi wote hapa tuliofika katika kijiji cha Bukiko tumepotea hewani kama hautumii Halotel. Kwa hiyo naomba nitoe wito, watoa huduma wote waweze kufanya juhudi za makusudi. Kama mwenzio alishajenga mnara wa aina hii, waache kuwa na ubinafsi, waweze kufanya kazi kwa mashirikiano. Pamoja na kwamba kuna biashara, lakini vema pia tukaangalia uzalendo. Waweze kutumia mnara mmoja, wafanye co-location ili na wengine waje waweke vifaa vyao, ili kama mtu anatumia Vodacom asipotee, anatumia Tigo asipotee, anayetumia TTCL asipotee, lakini vile vile wote ambao watoa huduma wote ambao wako ndani ya Tanzania waweze kufanya co-location, waweze kuwa na mawasiliano ya karibu, waweze kufanya kazi hii ya kizalendo, pamoja na kwamba wana ushindani wa kibiashara. Lengo ni kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha mawasiliano kwa aina zote za mitandao iwezekanike kupatikana. Lakini tutaendelea kuhakikisha hata mkongo wa taifa uweze kufika maeneo haya yote, kwa sababu tumeweza kujionea wananchi, shughuli za kiuchumi zinaendelea kwa mapana sana, na Mheshimiwa Rais, hawa ndio wananchi ambao walimpa nguvu na kukamata dola kupitia Chama cha Mapinduzi, na sasa hivi tunajionea kazi kubwa ikiendelea kufanyika na serikali ya awamu ya sita.
Mimi kwa majina naitwa Edward Benedict, ni mhandisi mfuko wa mawasiliano kwa wote. Nipo hapa nikimwakilisha mkuu wa kanda ya Ziwa. Saiti hii ni miongoni mwa zile saiti 8 ambazo wilaya zilipatikana kwenye mkoa wa Mwanza kwenye ule mradi tunasema wa BSZ, kwamba kwa maana ya Border and Special Zone. Kwa hiyo hii ni saiti mojawapo katika zile, na ilikuwa ni kwenye fezi ya pili na mkataba wake ulikuwa ni ulisainiwa kwenye mwaka 2017. Kwa upande wa Ukerewe, labda nijaribu kueleza, sio mradi huu tu ambao upo, tuna saiti zingine mbili upande wa Ukerewe. Kuna mmoja alikuwa anizungumzia kata moja ya Bukanda kwamba wana changamoto ya mawasiliano, lakini napenda nikuhakikishie Mheshimiwa na Naibu Waziri, Bukanda ni moja ya kata ambazo zipo kwenye mradi wetu huu wa Tanzania ya Kidigitali, mradi wa ile minara 758.
Kwa jina naitwa MG Joseph Juma Nyamasaba. Tangu watengeneze huu mnara Tumepata manufaa mazuri sana, maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunaning'inia juu ya mawe kutafuta mawasiliano, lakini tangu asimike huu mnara sasa hivi tunaongea tukiwa kama majumbani. Tunaona kwa hiyo ni afadhali sana waendelee kuboresha huu mnara wetu, utatusaidia sana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.